Mkutano wetu wa leo kama mnavyofahamu, tunazindua kampeni ya uchaguzi ambao tutafanyika siku ya tarehe 29 ya mwezi wa kwanza. Kampeni yetu hii tunaifanya kwa mujibu wa mwongozo wa katiba na kanuni zetu za uchaguzi. Mbele yenu pamoja na mimi wako wagombea wengine ambao wanaomba nafasi za ujumbe. Uwepo kwao hapa ni kudhihirisha umoja ndani ya klabu yetu, na wala isitafsirike kwamba kuwepo kwao hapa ikiwa mtu ananichukia mie au hanipendekezi mimi, basi msiwahukumu wagombea hao wengine. Wagombea hawa wamekuja kujumuika nanyi ili yale ambayo wanaamini wanaweza wakayaeleza kwa umma kupitia vyombo vya habari na hapa mliohudhuria, basi wao watayawasilisha. Zaidi ya hapo, niseme tu kwamba utaratibu tutakaotumia, kwanza binafsi nitatoa maelezo ya awali ambayo nimeshayaanza, alafu nitawaruhusu wao. Pia tutakwenda kwenye session ya maswali. Kama kuna mtu yoyote ambaye amejiandaa kuuliza swali kunilenga mimi, lakini lisimuhusu mtu mwingine, linihusu mimi au lihusu kwenye chombo ambacho bado mimi ni mjumbe bodi ya wakurugenzi wa Simba. Tunajua kuna baadhi ya watu wamezunguka katika maeneo wakisema kwamba wao wametumwa na bodi kuendesha mikutano ya uchaguzi. Mimi ni mjumbe wa bodi na baadhi ya wagombea bado ni wajumbe wa bodi, kwa sababu katiba yetu kama ambavyo wanaitafsiri waitafsiri vizuri, imezuia kuendeshwa klabu kuendeshwa na kamati za mpito. Tafsiri yake ni kwamba uongozi uliokuwepo utaendelea kutumikia mpaka uchaguzi utakapofanyika na viongozi wengine kuchaguliwa. Kwa hiyo bodi tuliomo sisi, Mungu akitujalia uhai, itakwisha siku ya tarehe 29 baada ya uchaguzi kufanyika. Hakuna jambo lolote ambalo limefanyika nje ya katiba. Na hao wanaojipa mamlaka itafsirike tu kwamba wanajiamulia kufanya mambo ambayo yako nje ya katiba. Katiba yetu imetoa mwongozo sahihi, na katiba hii kwa bahati nzuri au mbaya sijaitunga mimi, imetungwa na wanachama wote wa Simba Sports Club. Kwa hiyo kwa kuanza na hayo niwakaribishe sana na niseme tu kwamba tunaendelea kusisitiza, kuhimiza tuwe wamoja. Simba ni klabu ya kila mtu, si mali yangu mimi wala si mali ya mtu mwingine, ni ya wanachama wote. Tunamshukuru sana mwekezaji ambaye tumeshirikiana naye ndugu Mohamed Dewji kwa kiasi kikubwa cha ujasiri ambao wameufanya kushirikiana na Simba kuwekeza fedha na mambo mengine mengi ambayo tunashirikiana kwa pamoja. Ninawashukuru sana wajumbe wenzangu ambao tumeshirikiana kwa kipindi chote ambacho mimi nimeingia madarakani. Ni nadhani bado siku kama 15 au 16 kutimiza miaka miwili. Licha ya kuwa kuna wengi ambao wanatafsiri kwamba mimi nimekaa kwa zaidi ya miaka 4. Mimi nimeingia kwenye kipindi cha kumalizia ambavyo sasa hivi ndio zimebaki siku kama hizo kuweza kutimia. Hata hivyo, yote mazuri ambayo yamefanywa na wenzangu, uchaguzi uliopita ulimweka madarakani ndugu Swedi Nkwabi, lakini yeye mwenyewe baadaye aliamua kujiuzulu kwa sababu alizoona kwamba zinamzuia yeye kuendelea kuwa mwenyekiti. Na hata hivyo namshukuru sana, ameendelea kuniunga mkono, kunishauri na tunashirikiana naye kwenye hatua zote. Mechi tunashirikiana naye, timu ikisafiri tunashirikiana naye, kupanga mikakati tunashirikiana naye. Lakini pia namshukuru sana Mzee Kaduguda ambaye alikaimu mwenyekiti na kuja kuchukuliwa na nafasi hiyo na mimi. Tunaendelea kushirikiana naye na yupo kwenye Simba. Zaidi ya hapo, shukrani za kipekee ni kwa wapenzi, wanachama, washabiki wa Simba Sports Club ambao wamekuwa mstari wa mbele kutoa ushauri, na mara nyingine hata zile lawama zao zinatusaidia kutuongezea kasi ya kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri. Tunawashukuru sana na tunawashukuru jumuiya nzima ya wapenda michezo Tanzania kwa maana kwamba wametuunga mkono, tumeshirikiana nao. Yapo mambo ambayo yanawezekana ikawa mtu amefika kwa bahati mbaya, basi tunaomba radhi. Hilo ni jambo la kibinadamu au viumbe ambao wote tumeumbwa katika mazingira ya kukosea. Kwa hiyo niseme tu kwamba ninawashukuru sana, lakini tutaendelea kuzungumza. Kwa hiyo kwa kuanza, kwa kuwa tulisema kwamba tutatoa nafasi kwa wajumbe wengine ambao nao ni wagombea, na ninarudia tena kusema kwamba kampeni hii leo tumeizindua, mwandaaji ni mimi, lakini nimewaalika wagombea wote kwa sababu naamini kabisa Simba itaendelea kuwa moja na tutaendelea kuwa wamoja. Tushirikiane kuhakikisha kwamba tunakuwa wamoja. Ambao wanasema wanahimiza kutaka kuimarisha tujitenge, au ni watu ambao wana mawazo tofauti. Simba ni yetu sote, uimara wake basi utakuwa ni wa pamoja. Nawashukuru sana. Sasa kwa kuwa na mfumo mzuri na wenzetu waandishi waweze kupata picha zinazotakikana, basi mimi nitakuwa na pisha, nitatoka kwenye hiki kiti ili mjumbe mmoja mmoja aweze kujiwasilisha na kutoa maelezo. Lakini ninaomba sana waheshimiwa wajumbe, tuzungumzie masala ambayo yako kwenye context inayohusu uchaguzi huu. Usimzungumzie mtu wala usizungumzie mambo ambayo hayapo. Hii ni klabu kubwa na lazima tuonyeshe ukubwa wetu kwa kufanya mambo yetu kistaarabu. Asanteni sana, nawashukuru sana. Sasa nitapisha ili nitoe nafasi kwa wagombea wengine, labda nitamuomba kiongozi wetu mstaafu hapa, ndugu yangu, kaka yangu Hassano, yeye atasimamia hii show kwa kipindi hiki ili wagombea waweze kupishana. Na niwaambie tu kwamba wagombea hawa tulio nao hapa wote wameendesha kampeni kistaarabu na ndio maana wamekuwepo hapa leo.